Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamemkubali Yesu, lakini hawajawahi kuamini ya kwamba Yesu tunapompokea anatupa uwezo wa kufanyika, yaani kubadilishwa, kuondoka katika hali ya ubinadamu na kukupa ufahamu wa roho wa kuishi na uweza wa Mungu. Sasa kinachotokea unapobatizwa, haubaki wewe kama ulivyo, unapewa roho ambayo hii ni roho inayotenda mambo ambayo ni zaidi ya akili yako. Sasa umempokea Yesu na kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi, lakini ile hali ya kubadilishwa na kufanyika mwana ambaye ni tunda la Roho ndani yako, ambaye ya kuishi roho, ya kuishi zaidi ya mwanadamu wa kawaida, kwa sababu umebadilishwa. Wewe tena sio mwana uliyezaliwa kwa damu. Wewe hukuzaliwa kwa mawazo ya mwanadamu. Wewe hukuzaliwa kwa mpango wa mwanadamu. Ni Mungu amekubadili akufanye uwe mtoto wa Mungu ambaye amedhihirisha uwezo wake ndani yako kuanzia ulipompokea Yesu na ukakubali kubatizwa na Roho akaingia ndani yake. Kuanzia siku hiyo wewe umebadilishwa. Bwana asifiwe. Sasa wana wa Mungu wengi wako kanisani na wamezaliwa kwa maji na kwa Roho, lakini wameishia kukubali kwamba sisi tumezaliwa tumekuwa wana wa Mungu, lakini ule uwezo wa Mungu kuudhihirisha kwao imekuwa ni mtihani. Kinachopungua ni nini? Kuamini Mungu ni zaidi ya wewe. Mungu ni zaidi ya taarifa zote za dunia unazozisikia, ya kwamba alipokuzaa amekupa na uwezo. Sasa huwezi ukasema umezaliwa na Mungu lakini ule uwezo wa Mungu hautendi kazi na wewe, ukasema mimi nimezaliwa. Kuna kitu ambacho hujatembea nacho vizuri, na kitu ambacho umekosa ni kutunza ile imani ya neno la Mungu ambalo limekubadilisha, ya kwamba wewe tena sio mwanadamu wa kawaida, wewe umebadilishwa na kuwa mwana. Hivyo anasema Yesu. Narudia tena, na utafakari hili neno, usilitazame tu kwa kawaida. Kama unapokuja kanisani Jumapili hii umekuja na Jumapili ijayo, halafu hakuna kitu kinachoendelea. Ni mtenda dhambi mzuri sana, lakini kanisani bado umekuja. Kwa nini bado matendo ya dunia yamekutawala?